Maandamano au vurugu zinazoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Naomba mnisikize kwa makini sana wadau mnaotazama ndani na nje ya nchi. Kwanza nataka nianze na maandamano. Maandamano ni haki ya raia, wala hayana shida. Maandamano ni haki ya raia, lakini sifa ya kwanza maandamano yawe na kiongozi. Sifa ya pili, maandamano yawe na kibali rasmi kutoka katika jeshi la polisi. Sifa ya tatu ya maandamano yawe na mwelekeo kwamba tunapita njia gani, tunakwenda wapi na eneo gani tutasalenda yale maandamano. Then na awe mpokeaji wa maandamano ili kupokea yale madai wanaodai wanaoandamana. Hayo ndio maandamano halali ambayo walinzi wa maandamano hayo huwa ni jeshi la polisi. Lakini tunayozungumza sisi sio maandamano. Tunazungumza sisi ni vurugu zilizoandaliwa na vikundi wanaojiita wanaharakati, wanaharakati wa nje na ndani ya nchi. Wanaharakati yao wakishirikiana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Japo kwa Chadema wamekuwa wakipinga, wamemuomba kamanda wa polisi anikamate eti mimi namiliki kikundi. Kwanza nataka Chadema muelewe, polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinawafahamu watu wote nchi. Kila mmoja vinamfahamu kazi yake. Kwa hiyo bado msitutoe kwenye leli, tunatakiwa tusimame kwenye leli. Nini tunachokisema? Sasa kwa sababu yanayotaka kufanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 si maandamano, ni vurugu. Ni vurugu na ni mapinduzi. Ni lazima sisi kama Watanzania tusimame. Sasa hapa nyuma yangu ninao vijana na viongozi wa dini, hawa ni wachungaji. Ninaye Yona wa Chalinze hapa atazungumza dakika 10, ninaye baba mchungaji atazungumza dakika 5. Ninao viongozi, hawa ni vijana. Hawa vijana wote hapo mnaona, hawa sio vijana wa msikitini mabwana, eh? Hawa ni vijana wamelelewa katika maadili mazuri na ni vijana wanaojitambua, ni watu na heshima zao na familia zao na kazi zao. Hakuna kibaka hata mmoja hapa. Hakuna mpiga kabali hata mmoja hapa. Hawa wote ni vijana na kazi zao na maisha yao na shughuli zao. Na ndio maana wamekelekwa, wameumia kwamba wao wana sacrifice sasa maisha yao kwa ajili ya taifa lao. Mtaumia. Mwananyamala, viongozi wasema huku, mtaumia. Na Kawe, mtaumia. Hayo maeneo yote tayari yako chini ya himaya yetu. La pili, tunasema sisi hatuna ugomvi na jeshi la polisi, hatuna ugomvi na dola, hatuna ugomvi na Chadema, hatuna ugomvi na CUF, hatuna ugomvi na CCM, hatuna ugomvi na yoyote. Sisi ni wapenda amani, wapenda haki. Hatutomfuata mtu nyumbani kwake, hatutomdhuru mtu yoyote, lakini kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha kushughulika na watu wanataka kuvunja amani kwa kisingizio cha maandamano. Lakini hayo sio maandamano kwa sababu hayana kibali cha vyombo vya ulinzi na usalama. Madhara ya haya mambo ni wapi? Kwanza watu waelewe, Dar es Salaam ndio mji wa kibiashara. Mikoa yote ya Tanzania nzima wanategemea kuja kufanya biashara Dar es Salaam Kariakoo. Miji ya jirani kama Rwanda, Burundi, Uganda, Malawi, Kongo na Komoro, hii ni miji yote inategemea kuja kufanya biashara Kariakoo. Nje ya Dar es Salaam kuna wagonjwa wako mikoani, wanapewa transfer kuletwa kwenye mahospitali ya rufaa kama Muhimbili, Aga Khan na hospitali zinginezo na Mloganzila. Mapambano na machafuko yatakavyoanza, barabara itafungwa. Hebu fikiria we kama una ndugu yako yuko nje ya Dar es Salaam anataka kuja kutibiwa, eti Chadema wanafanya vurugu ndani ya Dar es Salaam, mabasi yameblokiwa, watu hawaingii jijini, wagonjwa wanakufa kibudu, chakula hakiingii, huduma yoyote haingii Dar es Salaam, hatulimi. Haya mnayaona yatakuwa mazuri wa Tanzania wenzetu?